Mahusiano ya aina yoyote ile ni moja kati ya element ambazo zinasababisha au zinapelekea watu wengi duniani kuwa na furaha. Ndiomana yapo duniani kote, iwe ni mahusiano ya kimapenzi, iwe ni uchumba, pengine hata katika level ya mke. Jana nilikutana na vijana wawili wakibishana sana kwa sababu mmoja kati yao alikuwa akimfuatilia mwanamke kwa muda wa miezi 8 hivi na bado hamuelewi, na anasema anamsumbua sana. Mimi nilimuuliza,unadhani kwanini anakusumbua? Akasema hivi eti mwanamke akijua unampenda lazima atakusumbua. Kwanza nianze na hili, mwanamke ambaye ukigundua unampenda au akigundua unampenda anakusumbua, huyo sio mwanamke wa kutengeneza future naye, hakupendi. Lakini ukweli ni kwamba kila mwanaume huwa anahitaji aina fulani hivi ya mwanamke, either kitabia au muonekano na kadhalika, ambazo zitakuwa ni sifa ambazo yeye anaamini zinaweza kuendana na mfumo wake wa maisha. Na hapa huwa inatokea akishajua mwanamke fulani ndo ana sifa hizo, basi atahakikisha anampata kwa namna yoyote ile. Sikiliza hii kwa makini. True love is an effortless. Upendo wa kweli huwa hauhitaji nguvu ili kuanza, na upendo wa kweli huwa unaanza wenyewe, hauanzishwi. Inawezekana hujaelewa hapa. Upendo wa kweli huwa unaanza wenyewe, hauanzishwi kwa baadhi ya sababu fulani hivi, pengine sababu ya pesa, sababu ya muonekano, sababu ya nafasi, sababu ya level ambayo mtu anayo katika jamii ndio inapelekea uanze kwenye mahusiano na mtu fulani. No, upendo wa kweli huwa unaanza wenyewe automatically. TATIZO kubwa zaidi ni pale ambapo wanaume huwa tunaamua kumfuatilia mwanamke kisa tu eti tunampenda. Mwanamke usipojua kipaumbele chake au vision zake za mbali, upendeleo wake upo kwenye nini hasa, utahangaika sana kumpata. Pengine utatumia nguvu nyingi, akili nyingi, hata pesa, na usifanikiwe kumpata. Pengine hata ukimpata bado hautadumu naye. Kila mwanamke ana kipaumbele chake katika maisha yake ya baadaye, na kuna aina ya mwanaume ambaye ndo angehitaji kuishi naye ili awe na furaha katika maisha yake. Kwa mfano, mwanamke yeye anapenda kuishi na mwanamuziki, mwingine anapenda kuishi aje aishi na daktari, mwingine pengine aje aishi na mfanyabiashara, mwingine na mwalimu au teacher, mwingine na mtangazaji na kadhalika. TATIZO linakuja pale ambapo mwanamke anahitaji kuja kuishi na daktari, lakini anayemfuatilia ni mwanamuziki kwa sababu tu ana pesa. Inawezekana akampata kwa sababu ya pesa, lakini hatadumu naye. Mwingine anahitaji kuja kuishi na mfanyabiashara, alafu anafuatiliwa na mwalimu, yaani teacher. Hapo ndo utajikuta unahangaika siku zote na usimpate, na hata ukimpata hautadumu naye na ataishi na wewe kwa usaliti. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakikisha unafahamu kipaumbele cha mwanamke ambaye unahitaji kuishi naye katika maisha yako, kwa sababu kama hautajua kipaumbele chake utatumia nguvu nyingi, akili nyingi, mara pengine hata pesa, na mara pengine utamlazimisha sana huyu mwanamke ili awe na wewe. Pengine atakubali, lakini hautadumu naye katika maisha. Ni muhimu sana kujifunza aina ya mwanamke ambaye unahitaji kuwa naye. Ni muhimu sana kufahamu aina ya mwanamke ambaye unahitaji kuwa naye.
Vision zake zikoje, kipaumbele chake chikoje, na anahitaji aje aishi na aina gani ya mwanaume. Thank you for your time. Hii ni lectureoftheday na Given Psychological Motivator. Instagram ni GPM underscore TZ. Lakini pia kama ungehitaji kupata ujuzi wa baadhi ya mambo mengi kisaikolojia, basi cheki na mimi pale mjini Instagram kwa GPM underscore TZ, lakini kwa mawasiliano ni 0738345133. Don't stop learning in life because life never stops teaching you. Usiache kujifunza katika maisha kwa sababu maisha hayajawahi kuacha kukufundisha wewe. Asante kwa kuitazama hii lectureoftheday siku ya leo, na kusisitiza tena na tena na tena, kama mtu ambaye unahitaji kuishi naye hujapata nafasi ya kufahamu yukoje, anahitaji nini, kipaumbele ni nini katika maisha yake, utahangaika sana. Usipotambua kipaumbele au hitaji la mwanamke unayemhitaji, utateseka sana. Thank you.